Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imewahukumu vigogo wa kampuni ya Vodacom Tanzania PLC na kampuni ya Inventure Mobile Tanzania Limited T mkwaju A Tala kulipa faini ya zaidi ya shilingi bilioni 6 waliosababishia hasara Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Katika faini hiyo shilingi milioni 120 ni ya mashtaka 7 yanayowakabili washtakiwa wote, ambapo kama watashindwa kulipa watakwenda jela mwaka mmoja. Zaidi na mwandishi wetu.
Hukumu hiyo imesomwa na hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Huruma Shahidi baada ya washtakiwa kukiri makosa yao. Katika mashtaka ya kuisababishia hasara TCRA ya zaidi ya shilingi milioni 600, mahakama imeamuru washtakiwa Lucio Langasa na kampuni ya Tala kulipa hasara hiyo, na endapo watashindwa watarudishwa mahakamani kwa ajili ya kupangiwa adhabu nyingine. Kwa kampuni ya Vodacom ambao wanakabiliwa na mashtaka mawili ya kuruhusu matumizi ya kuingia kwa namba za mawasiliano ya kimataifa kinyume cha sheria za TCRA na kusababisha hasara ya shilingi milioni 5, na wametakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 kila mmoja. Pia mahakama hiyo imesema inataifisha vifaa vyote vya kielektroniki vilivyotumika kughushi namba hizo na kusababisha kuingia kwa mawasiliano ya kimataifa ambayo yangeweza kusababisha hatari katika masuala ya ulinzi wa nchi. Washtakiwa katika kesi hiyo ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Vodacom Heshim Hendi, mkuu wa kitengo cha mapato kampuni ya Vodacom Joseph Nderitu, mkurugenzi wa sheria Olaf Momburi, mkuu wa kitengo cha mauzo kampuni hiyo Joseph Muhere, meneja wa uhasibu Ibrahim Bonzo na kampuni ya Vodacom iliyopo Usino Estate, barabara ya Bagamoyo. Hata hivyo, washtakiwa wengine ni meneja wa teknolojia ya habari Brian Lusiola, meneja uendeshaji biashara kampuni ya Eventure Mobile Tanzania Ahmed Ngasa na kampuni ya Eventure Limited Tala.